Mnamo mwaka 2014 kaunti ya Mandera iliorodheshwa kuwa eneo hatari zaidi kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga.
Hata hivyo, hali sasa ni tofauti na kina mama wengi wakikubali kujifungua hospitalini kama vile Faisal Abdurrahman anavyotueleza kwenye makala yafuatayo.
Amran Abdurrahman anajiandaa kwenda katika hospitali ya rufaa ya Mandera akiwa amembeba mwanawe mpendwa. Amran anashusha pumzi. Alipata afueni baada ya miaka kadhaa ya kilio na huzuni ya kuwapoteza watoto wachanga. Amran amewazika watoto wake 9 waliofariki muda mfupi baada ya kuzaliwa.
Sun deemee ammallee shan dhibii deemee eega sun ammallee gurbaa kan argadhe.
Nimekaa miaka 6 nikapata msichana. Baada ya hapo nilikuwa nimepoteza watoto.
Gurbaa kan karaa seenuu hospitaala deeme. Kilinikii billaachuu tokkotti agan kilinikii deemee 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 ji'i 8 gennaan operation akkasii na midhaasan.
Nikakaa miaka 5 ndo nikapata mimba ya kijana huyu. Nilianza kwenda hospitali ndo nikajifungua na operesheni.
CS aksun ammoo.
Visa vingi vya watoto kufariki baada ya kuzaliwa vilichangiwa na ukosefu wa ufahamu na hamasisho. Aidha, uhaba wa hospitali na vituo vya afya, mbali na kutokuwepo kwa wahudumu wa afya waliohitimu, zimechangia taswira hiyo. Aidha, hali ngumu ya maisha, mbali na changamoto za kuwalea ujauzito na hatimaye kujifungua, bila ya kusahau kiwango cha chini cha elimu, vyote vikichangia masaibu yaliyowakumba kina mama wajawazito.
In terms of personnel, we inherited only 152 healthcare personnel, both skilled and unskilled. Now we have over 1,000. In terms of qualified medical doctors, we only had one at the advent of devolution. Now we have almost nearly 40.
Katika eneo hili kina mama wajawazito wategemea wakunga ambao wana umaarufu mkubwa. Mama Saredha Farah ni mkunga anayetambulika katika eneo hili. Yeye ni miongoni mwa wakunga wachache ambao sasa wanashirikiana na wauguzi na matabibu katika kutoa hamasisho kwa kina mama wajawazito kuhusu umuhimu wa kujifungua hospitalini. Akiwa hospitalini hapa amemleta msichana huyu aliyebeba mimba ya pacha, na baada ya kupokea elimu na kugeuza mawazo, anaendesha kazi ya ukunga, lakini kwa kuelimisha kina mama wajawazito umuhimu wa kujifungua hospitalini.
Dadka magaalaas kusoo wala aruuri.
Dunia imebadilika na watu wamehamia makao makuu ya Mandera.
Meel kasta magaalaa laga dhigay, meel kasta takhtaraa la dhigay, meel kasta waxaa la dhigay.
Kila mahali kuna hospitali.
Adduunka hore oo xoolo dhaqatadeen, xoolo dhaqatadayaaba yaraatay.
Sisi kama wakunga tumeogopa, na watu si kama zamani wafugaji wa kuhamahama.
Dadka magaalaas kusoo wala xarooday. Adduunka hore xoolo dhaqatada ahayn una umulisa ahayn oo naagaha umalinayn.
Tunawaleta hospitali.
We've also engaged the traditional birth attendants to be bringing, liaising with the hospital, linking up mothers with the hospital during antenatal and to accompany them during delivery.
Mara nyingi mama huyu na wakunga wenzake huzama vijijini kuhakikisha wanawasaidia kina mama wajawazito. Aidha, serikali ya kaunti ya Mandera imeamua kuweka mikakati ya kuboresha miundo msingi ili kufanikisha huduma ya afya ambayo awali ilikuwa dhaifu na iliyosababisha maafa.